E bana, unajua moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anapatia sana na ndio maana mara nyingi sana Kajala huwa hata akiachana na Harmonize anakuwa na misi sana ni kutokana na zile treatment ambazo anapewa na Harmonize. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa. Pengine huyu Kajala amedeti na wanaume wengi sana, lakini ilipofika kwa Harmonize inakuwa ni ngumu sana kumpata mwanaume mwingine ambaye ana upendo na anajali kama vile ambavyo Harmonize alivyomjali. Siku ya Valentine, siku ya juzi hapa tarehe 14, Harmonize alimsurprise Kajala kwa gari zuri kabisa na vitu kama hivyo, na Watanzania tukahisi labda pengine Valentine yao imeishia hapo, kumbe bado haijaishia hapo. Jana tarehe 15, 16 hapa leo nani Harmonize bado anazidi kuendelea kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Kajala, na akasema hapana baby, itabidi kwanza nikupeleke pia out. Basi moja kwa moja kuna hapa video inamuonesha Harmonize na Kajala kwenye gari wanaelekea out kwa ajili ya kula bata tu na kuenjoy na vitu kama hivyo. Yaani wao kuanzia Jumatatu, Jumapili, siku zote hizo ni siku za bata tu, na watu wengi wanasema kweli ndio maana Harmonize akiachana na Kajala lazima anakuwa na mawazo sana, kwa sababu hawa watu kweli wanapendana kweli kweli. Bana, angalia video hizi na utaona raha ambayo Harmonize anaonekana akiwa anaipata pale ambapo anakuwa na Kajala. Lakini pia Kajala utaona sasa hivi ni mtu mwenye furaha na vitu kama hivyo. Unajua zamani hapa Kajala alikuwa amepoa sana, hata ukimtazama sura yake tu ilikuwa ni sura ambayo inaonekana kabisa ina mawazo. Lakini kwa sasa hivi ukimwona Kajala utaona ni mtu ambaye ana furaha, na hiyo furaha imetokea kwa Harmonize, imetokana na kuwa na Harmonize katika mahusiano ya kimapenzi. E bana, angalia vizuri kabisa na hii hapo video, na hapo chini utaandika comment yako. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.